Atatubariki sana na kututenda yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Wale wako nje waingie ndani, wale wako nje waingie ndani, alafu wewe uko ndani, salimia jirani yako, salimia tu jirani yako, umwambie uko smart. Pengine hakuambiwa, mwambie uko smart. Msalimie, umwambie uko smart. Tena umwambie Mungu anakupenda. Salimia jirani, mwambie Mungu anakupenda. Mwambie unaenda mbali, mwambie unapokea baraka. Shangilia Yesu na makofi mazuri. Amen, amen, amen. Mungu abariki sana na Mungu awatende yaliyo mema. Kuna neno nilikuwa nimeisoma na nikasikia mtoto wa memory verse amesoma ile neno, nikasema wow, kuna kitu Mungu anataka kutenda. Bwana asifiwe. Salimia jirani, umwambie usiogope, mwambie usiogope, mwambie huo mlima uko mbele yako usiuogope. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neno ilinifurahisha sana. Yeremia 1 mstari wa 8 ilinifurahisha sana kwa sababu nilikuwa nimeiandika kwa ile maandiko nilikuwa nihubiri, lakini tukahubiriwa na mtoto wetu, na sifa zote na utukufu zimrudie Bwana. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja na wewe, nikuokoe, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ati usiogope, hiyo neno imetosha. Mstari wa 8, wale hawakuwa wamefika ama wale hawakushika hapo, ni Yeremia 1, Yeremia 1 mstari wa 8. Tulisomewa mstari wa 8 na wa 9, lakini ninasoma mstari wa 8 peke yake. Biblia inasema Mungu akaambia Yeremia mstari wa 8, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupunguze hiyo kidogo ndio sisi pigane. Jambo la kwanza, kile kimefanya watu washindwe ni kwa sababu ya kuogopa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kimefanya watu wengi washindwe ni kwa sababu ya kuogopa. Na kuna mambo Mungu alitaka yaonekane kwa Yeremia, na Mungu akajua hii mambo Yeremia akiwa na uoga haitaonekana.
Ndio.
Kuna mambo haitaonekana ukiwa na uoga. Lazima uondoe uoga, lazima ufuke masikio, usisikie vile wanasema.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukisoma hiyo neno, Mungu anaongea, anasema usiogope kwa sababu ya hao.
Ya hao.
Kuna watu ukiwasikiliza hautabarikiwa.
Ndio.
Kuna watu ukiwasikiliza hautaendelea.
Ndio.
Na ndio maana Mungu anasema usiogope kwa sababu ya hao, kwa sababu ya hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako, sema sitaogopa kwa sababu ya hao.
Sitaogopa Kwa sababu sitaogopa Kwa sababu Amen.
Sema sitaogopa kwa sababu ya hao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Yeremia, kuongea wataongea, kukupagia watakupagia, kukuroga wakakuroga, mashimo watakushibia, lakini usiogope, kwa sababu mimi Jehova niko pamoja na wewe, nikusaidie.
Ndio. Aha. Ndio. Ehe. Ndio. Usiogope. Ehe. Ehe.
Haleluya.
Amen.
Leo nimekuletea Jehova akusaidie.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nimekuletea Jehova akusaidie.
Ndio. Ehe.
Inua mkono, sema Bwana Yesu nisaidie kwa mitego yao.
Bwana Yesu nisaidie. Eh.
Sema Bwana Yesu nisaidie kwa uchawi yao.
Bwana Yesu nisaidie kwa uchawi Bwana Yesu nisaidie kwa maneno yao.
Sema Bwana Yesu nisaidie kwa maneno yao. Bwana amenituma leo nikuje nikuambie usiogope.
Eh. Aha. Ndio.
Hata ukisikia wakiongea, wewe usiogope.
Ndio. Ehe.
Usiogope kwa sababu Bwana ako pamoja na wewe.
Oh yeah.
Sema amen. Na akamwambia Yeremia, niko pamoja na wewe nikusaidie.
Amen. Eh. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Si leo Bwana asaidie wazee, si leo Bwana asaidie wamama, si leo Bwana asaidie vijana, si leo Bwana asaidie kila moja.
Eh. Asaidie. Eh. Ndio.
Leo nimekuja nikuambie, mahali umeshindwa, Jehova akusaidie.
Eh. Eh. She.
Mahali umelemewa, Jehova akusaidie.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jehova, hebu soma hiyo mstari pastor.
Anisaidie. Mstari wa 8, usiogope kwa sababu ya hao,
Inasema aje? Usiogope kwa sababu ya hao,
maana mimi
maana mimi
nipo pamoja nawe nikuokoe.
niko pamoja na wewe nikuokoe. Sema amen.
Amen.
Nikuokoe.
Ehe.
Leo ninaombea mzee ako hapa.
Ndio.
Leo ninaombea mama ako hapa.
Aha.
Amesukumwa mahali kwa kona, anahitaji msaada wa Bwana.
Ehe. Ndio.
Leo nimetumwa na Jehova nikuambie, hata kama maadui wako wamekusukuma kwa kona, Jehova atakuokoa.
Ehe. G. Ehe. Eh.
Jehova atakusaidia hata kama maneno yao imefanya ukose nguvu.
Ndio. Eh. Ndio.
Nimetumwa na Jehova nikuambie leo atakusaidia.
Eh. Leo. Jesus.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wanaongea maneno inafanya tuogope, maneno inafanya tukose kuendelea, lakini leo Bwana amesema hata kama wameongea, hata kama wamekuendea, hata kama wamekusibia mashimo, Jehova atakuokoa.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe.
Sema amen.
Amen.
Jehova.
Ataniokoa.
Soma hiyo Yeremia 30 mstari wa 17 ama 16.
Kitabu cha Yeremia 30
Mstari wa 16
cha wa 16.
inasema aje?
Maandiko inasema hivi, mstari wa 16, basi watu wote wakulao
Basi watu wote wakulao
ama watu wote wanaokukula
ama watu wote wanaokukula watakuliwa,
watakuliwa, na adui zako
na adui zako
watakwenda kufungwa,
watakwenda kufungwa, kila mmoja wao wa hao waliokuteka nyara.
kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa.
Rudia tena pasta.
Maandiko inasema hivi, basi watu wote wakulao
Aje? Basi watu wote wakulao, Bwana Yesu asifiwe.
Amen,
Watu wote wakulao, watu wote wanapigana na wewe, wale wote wanapigana na wewe.
watakuliwa. Ehe. Eh.
Nataka uelewe neno.
Ehe.
Maandiko inasema watu wote wale wanakukula.
Ye. Eh.
Haleluya.
Ndio.
Kuna watu kazi yao ni kukula maisha yetu.
Ehe. Ndio.
Kuna watu kazi yao ni kukula baraka zetu.
Eh. Ehe.
Lakini leo Bwana amesema watu wote wakulao Mungu atawakula.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Leo Bwana anapigania watu wake.
Eh.
Leo Bwana anakupigania.
Ndio.
Leo Bwana anakutetea.
Ehe.
Leo Bwana anakuhurusia.
Ye.
Inaweza kuwa hauna nguvu, inaweza kuwa hauna uwezo wa kujiulizia swali, lakini leo Bwana amesema atakuulizia mwenyewe.
G. Ehe. Eh. Ehe. Jesus.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu kazi yao ni kumaliza wengine.
Ndio.
Kuna watu kazi yao ni kumaliza wengine. Na ndio maana neno la Mungu limesema usiogope. Hata kama wako na mpango wa kukukula, fear not. Hata kama wako na mpango wa kukumaliza, usiogope. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa sababu watu wote wale wakukulao, wale wanakupiga, mimi Jehova nitaonana na wao.
Na maadui wako wote.
Hey.
Sema amen. Na maadui wako wote atafanya nini?
Na adui zako wote watakwenda kufungwa.
Watakwenda.
Kufungwa.
Inua mkono wako leo. Sema mahali walinifunga. Sema pale walinifunga, ninafunguliwa leo.
Mahali walinifunga.
Sema wale wamenifunga leo ninafunguliwa.
Wale walinifunga leo ninafunguliwa.
Na wale wamekufunga, Jehova anawafunga leo. Nasema kuanzia leo, wale walikuwa wamefunga biashara yako, Bwana amesema biashara yako inafunguliwa leo, na biashara yao Jehova anaifunga.
Ndio.
Jehova anaifunga.
Jesus.
Sema amen.
Amen.
Wale wote wamekufunga, wale wote wamekufunga, leo Bwana anawafungua.
Ndio. Ndio.
Leo Bwana anawafunga. Leo Bwana anawafunga.
Ndio.
Leo nimekuja niseme, hiyo uchawi walitumia kufunga maisha yako, hiyo uchawi inawarudia.
Ndio. Iwarudie.
Nasema inawarudia.
Fire, fire.
Nasema inawarudia. Sema iwarudie.
Iwarudie.
Sema amen.
Amen.
Maandiko inasema na maadui wako wote wale walikufunga. Kumbe kuna watu kazi yao ni kufunga wengine.
Jesus.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kuna mtu alionekana tu anaendelea, mwingine akainuka akakuja na kaba akakufunga,
Ehe. Ndio. Jesus.
akafunga biashara, akafunga maono, akafunga watoto wako, akafunga kile alifunga.
Ndio. Jesus. Ehe.
Lakini leo niko na habari njema, chochote wachawi na waganga wamefunga chako, leo Bwana anakifungua.
Jesus. Ah.
Na hizo kamba walikuwa wamekufunga nazo, leo Bwana anawafunga na hizo kamba.
Aha. Aha.
Sema amen.
Amen.
Inua mkono, sema hiyo magonjwa inawarudia. Sema hiyo mashida inawarudia.
Inawarudia.
Sema hiyo uchawi walikuwa wamenifunga nayo inawarudia.
Hiyo uchawi. Aha.
Sema fire, sema fire, sema fire, sema iwarudie, sema iwarudie, sema amen.
Fire. Fire. Fire, fire. Amen.
Wamekukula ya kutosha, wamekukimbiza ya kutosha, wamekuroga ya kutosha.
Ndio. Ehe. Ndio.
Leo Bwana amesema hiyo uchawi yao inawarudia wenyewe, hiyo magonjwa yao inawarudia. Sema iwarudie.
Iwarudie.
Sema kila kifungo nimekuwa nimefungwa iwarudie wenyewe, iwarudie wenyewe.
Kila kifungo Nilikuwa nimefungwa. Iwarudie. Iwarudie.
Soma pastor, soma.
Inasema hivi, maadui zako wote watakwenda kufungwa.
Inasema aje? Maadui wako wote wanakwenda oye guoko gwaku na igũrũ.
Kufungwa.
Sema maadui wangu wote, wale unajua na wale haujui, maadui wa nyumbani na maadui wa biashara na maadui wa kila mahali, leo Bwana wafunge.
Maadui. Aha. Aha. Ehe.
Nasema wafungwe, nasema wafungwe.
Wafungwe. Ehe.
Wale wanakuroga wafungwe leo, wale wanakuendea wafungwe.
Aha. Wafungwe. Leo wafungwe.
Sema wafungwe, wafungwe, ugamohwo.
Moho.
Sema amen. Hiyo miguu wanakimbia nayo leo Bwana anaifunga, hawatakukimbiza tena.
Ehe. Shi.
Hiyo mikono wanakupiga nayo leo Bwana aifunge,
Ndio. Ehe. Na hao.
wafungwe. Sema amen.
Amen. Na hao waliokuteka nyara
Na hao waliokuteka nyara, sema amen.
watatekwa nyara. Amen.
Inua mkono, sema leo ninaachiliwa.
Hey.
Sema ninaachiliwa.
Ninaachiliwa. Ninaachiliwa.
Sema biashara inaachiliwa.
Biashara inaachiliwa.
Sema ndoa inaachiliwa.
Inaachiliwa.
Natangaza leo, chochote walikamata leo kinaachiliwa.
Ah. Ah.
Baraka yako inaachiliwa leo.
Inaachiliwa.
Chochote walishika, Bwana amesema kinaachiliwa leo. I prophesy, chochote wamechukua, chochote wameiba, kiachiliwe leo, kiachiliwe leo.
Inaachiliwa. Ah. Kiachiliwe. Kiachiliwe.
Hiyo gari yako iachiliwe leo.
Kiachiliwe. Iachiliwe.
Hiyo shamba iachiliwe leo.
Mũgũnda ũcio.
Baraka za madhabahu ziachiliwe leo, ziachiliwe.
Ah. Iachiliwe leo.
Sema amen. Hakuna baraka yako Fungwa tena.
Yes.
Na leo ninatangaza hata kama wamefunga kwa nyungu yao kwa uchawi, leo hiyo nyungu ipasuke, wewe uachiliwe.
Ehe. Ehe. Eh. She. She.
Sema amen.
Amen.
Ati baraka zote wamefunga leo ziachiliwe.
Jesus.
Sema haleluya.
Jesus.
Kuna baraka ya mtu leo inaenda kuachiliwa.
Eh.
Kuna maombi inaachiliwa.
Aha.
Kuna baraka inaachiliwa.
Aha.
Kuna nyumba inaachiliwa.
She.
Kuna biashara inaachiliwa.
She.
Kuna ndoa inaachiliwa.
By fire.
Pokea, pokea, pokea.
By fire.
Natangaza leo chochote wameshika kiachiliwe, kiachiliwe.
By fire. Iachiliwe.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, chochote wameshika kiachiliwe by fire.
Bwana Yesu. Chochote wameshika kiachiliwe. By fire.
Soma hapo baba, soma, soma.
Inaendelea kusema,
Aje?
na wale wote waliokuwinda
Wale wote waliokuwinda,
nitawafanya kuwa mawindo.
Sema amen.
Amen.
Wale wote wanakuwinda.
Ehe.
Kuna watu walikuwa wanakukibisha.
Jesus.
Kuna watu uliwaondokea. Kuna watu uliwaondokea kwa sababu walikuwa wanakukibisha, lakini bado wanakuwinda.
Ndio. Ehe.
Kuna watu uliacha mahali na bado wanataka kujua unaendelea namna gani.
Ndio.
Sema amen.
Ehe.
Ndio, kama kuna kitu kimekuja wachukue. Leo ninasema yeyote anakuwinda leo, Mungu amuite. Leo Mungu amuite. Leo Mungu amuite.
Jesus.
Yeyote anaita maisha yako, yeyote anawinda ndoa yako, yeyote anaida biashara yako, yeyote anawinda wokovu wako, leo Bwana amesema anamkamata leo.
Awindwe. Bwana muite. Hey. Ah. Hey. She.
Kuna watu wanaondoka, kuna watu wanakamatwa, kuna watu Mungu atakamata, kuna watu wapendwa, kila wakati ni simu, anaendelea aje?
She. She.
Sema amen.
Amen.
Unamuona aje? Anaendelea. Yeye wanataka kujua ni nini inaendelea kwa maisha yako, ndio akufuke.
Jesus.
Lakini neno la Mungu limesema hao wote Mungu atawafuka.
Jesus.
Wale wanakuita Mungu atawaita leo.
Jesus. Atawawinda.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Oh yes.
Yeyote anakibishana na maisha yako, Bwana amkamate.
She.
Bwana amkamate.
Akamatwe.
Yoyote anakurushia magonjwa, nasema hiyo magonjwa imrudie.
Yeah. Yeah.
Yoyote anakurushia umasikini, hiyo umasikini imrudie.
Aha. Yeah.
Sema imrudie.
Imurudie.
Soma pasa hapo.
Maandiko inaendelea kusema 17, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako.
Sema amen.
Amen.
Chochote walichukua leo Bwana arudishe.
Ehe.
Chochote waliiba leo Bwana arudishe.
She. Paka afya.
Sema amen.
Amen.
Oya guoko gwaku na igũrũ uga oma oma kĩrĩa moire.
She. Eh. Kĩrĩa moire.
Ndĩrauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa moire, chochote walichukua, hata kama walichukua kama haujielewi, leo Bwana amesema lazima watarudisha, lazima watarudisha.
Eh. Walichochukua. Eh. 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 Yeah. Yeah. Na wataanza na afya.
Sema amen.
Amen.
Watu wengi wanalia kwa sababu kuna kitu ilichukuliwa kwa maisha yao.
Eh. Jesus.
Sema amen.
Amen.
Wajule, kuna wakati ulikuwa na mali, kuna wakati ulikuwa na afya, kuna wakati haukuwa na pesa, kuna wakati ulikuwa na pesa, wewe ndio ulikuwa unawasaidia.
She. Eh. She. Aha.
Nĩ atĩa gwathire na ithe ti kĩndũ moire nĩgetha mũtũrĩre ũcenjie?
Ndio. Eh. Ehe. Eh.
Leo Bwana amesema chochote wamechukua, chochote wamechukua leo watarejesha.
Ehe. Narudisha. Narudisha. She.
Sema amen.
Amen.
Leo ninasema chochote wameiba, chochote wameiba, warudishe by fire, warudishe by fire.
She. Ndio. Warudishe. Warudishe.
Hiyo kibali walichukua, leo Bwana anasema wapende wasipende, lazima watarudisha hiyo pesa yako, urudishiwe leo.
Ehe. Anasema. Eh. Lazima. Lazima. Lazima.
Hiyo afya,
Lazima warudishe.
sema amen.
Amen.
Hiyo afya.
Oh yes.
Kuna wakati Pastor Samuel alikuwa ananionyesha picha Akiwa ameunga.
Amenona.
Sema amen.
Yes.
Ananiambia pastor, huyu ni mimi. Sema amen. Nikiwa Mombasa. Kulienda namna gani? Haleluya.
Yes.
Kũngĩthiĩ atĩa?
Chi.
Atĩ warĩ mũtungu, atĩ ũkĩhĩnja.
Chi.
Sema amen.
Amen.
Hiyo ni afya walichukua. Na leo nimekuja nitangaze, chochote wamechukua, chochote wamechukua, leo warejeshe.
Ndio.
Sema fire.
Fire, fire,
Sema fire. Achilia moto kwa wale wako na mali yako.
Fire,
Leo ninataka tuachilie fire kwa wale wamekamata mali zetu, ndio waachilie.
Chi. Oh, yes. Waachilie.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako hiyo. Oya moko maku na igũrũ.
Inua, inua.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina.
Ninatuma fire.
Fire, fire.
Sema kwa jina la Yesu. Ninatuma fire.
Ninatuma fire.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Fire. Fire. Ya. Fire. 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 Ya.
Warudishe leo.
Warudishe.
Warudishe. Warudishe.
Warudishe.
Sema amen.
Amen.
Leo ninataka uamini neno la Bwana.
Jesus.
Usiogope. Usiogope.
Jesus.
Bwana ako pamoja na wewe.
Oh, yes.
Akusaidie.
Yes.
Bwana ako pamoja na wewe.
Ndio.
Akupiganie. Na chochote walichukua lazima watarudisha.
Jesus. Ndio. Lazima.
Lazima. Niĩ ndĩraiga ndĩigua ndĩna wĩtĩkio mũiganu atĩ no nginya macokie, no nginya macokie, lazima.
Jesus. Lazima.
Sema amen. Hiyo pesa walichukua wanarudisha, hiyo kazi walichukua wanarudisha.
Jesus.
Na kuna kitu moja ninataka uelewe, mambo mingi unaonaga ikifanyika kwa government hii ya mbinguni pia inaendaga kufanana. Kama kuna mtu amesimamishwa kazi kimakosa na kesi imaliziwe, kuonekane huyo mtu kwa miaka 5 hajafanya kazi na hajalipwa. Sema amen.
Amen.
Akishinda kesi anarudishwa kazi na analipwa miaka yote. Sema amen.
Amen.
Oya guoko gwaku na igũrũ.
Yeah.
Sema hiyo kesi.
Yeah.
Sema hiyo kesi nimeshinda leo.
Hiyo kesi. Yeah.
Hiyo kesi umeshinda.
Leo, leo.
Na kwa sababu umeshinda, Jehova amesema miaka yote wamekufinyilia, wanaenda kuachilia, unaenda kulipwa, unaenda kulipwa.
Leo. Yeah. Ndio. Ndio. Shi.
Kama umefinyiliwa miaka 10, pokea malipo ya miaka 10.
Oh, Jesus.
Sema amen.
Amen.
Kama umefinyiliwa miaka 5, pokea malipo ya miaka 5 na uendelee na kazi.
Yes. Oh, yes. Pokea.
Haleluya. Maandiko imesema ati wale wamekukula, haleluya, wale wamekukula Bwana atawakula.
Jesus.
Kwĩna andũ matũrĩte makũrĩte, kwĩ mũndũ ugaga makũrĩagĩra mũhuko ta njũgũ karanga.
Jesus.
Sema amen. Toya guoko gwaku na igũrũ uga arĩa othe, sema wale wote wamekuwa wakinikula, leo wananiachilia, leo wananiachilia.
Oh, yes. Wananiachilia.
Natangaza leo, kila mkono umekushika leo, hiyo mkono ikuachilie.
Wananiachilia. Shi. Yeah.
Nasema mkono wa adui umeshika biashara yako, nasema leo hiyo mkono iachilie biashara yako.
By fire. By fire. Yeah. Yeah, iachilie.
Nasema mkono ya wachawi iachilie watoto wako.
By fire. Jesus.
Kila mkono umekushika ikuachilie kwa jina la Yesu.
Iachilie. By fire. In the name of Jesus.
Soma baba, soma.
Inasema hivi, Na nitakuponya jeraha zako,
Inasema aje? Nitakuponya jeraha zako, Sema amen.
asema Bwana. Amen.
Asema Bwana.
Aha.
Leo nimekuja niseme mahali wewe ni mgonjwa, leo Bwana akuponye.
Jeraha. Aha.
Kuna wengine ni wagonjwa financially ni wagonjwa, wengine spiritually ni wagonjwa, wengine physical ni wagonjwa.
Ndio. Ndio.
Jehova ametumana, amesema magonjwa yote anaponya leo.
Shi.
Sema amen.
Amen.
Wale ni wagonjwa financially, inueni mikono mpokee uponyaji.
Chi. Chi.
Pokea uponyaji.
Yeah.
Pokea uponyaji wa financial.
Chi. Chi.
Pokea uponyaji.
Chi.
Hiyo akaunti yako haitakuwa mgonjwa tena.
Chi. Jesus.
Sema amen.
Amen. Kwa sababu nimekuita
Kwa sababu nimekuita
mwenye Tupwa, wakisema Zayuni ambao hapana mtu autakaye.
Mwenye kutupwa.
Bwana asema hivi, tazama,
Bwana asema hivi, tazama,
nitarudisha tena
nitarudisha tena
hema ya Yakobo
hema ya Yakobo
zilizohamishwa
zilizohamishwa.
na kuyahurumia makao yake.
Rudia tena hiyo mstari.
Inasema hivi, Bwana asema hivi,
Inasema aje? Jehova asema hivi, tazama,
tazama, nitakurudisha tena, na nitarudisha tena
nitakurudisha tena na nitarudisha tena
hema za Yakobo
hema ya Yakobo zilizohamishwa.
zilizohamishwa.
Sema amen.
Amen.
Toya guoko gwaku na igũrũ.
G.
Sema kule walinihamishia.
A.
Uga kuria mandwarire.
Kuria mandwarire.
Kuria mandwarire.
A.
Kuna watu wamepelekwa kwa nyumba za wagonjwa.
A. G.
Kuna watu wamepelekwa kwa nyumba za madeni.
Ndio. G.
Leo Bwana amesema kwa hiyo nyumba unatolewa.
Utatolewa.
Sikia vile neno la Mungu linasema ati walihamisha Yakobo wakampeleka, wakamhamisha na hema yake. Mambo iliyokuwa makimuthamia.
Jesus.
Sema amen. Mambo iliyokuwa makimuthamia. Lakini Bwana anasema mimi Mungu ninakuhamisha, ninakuhamisha kule walikuhamishia. Ndiyo kana turanyitana.
Jesus.
Ati kuria maguthamithĩirie,
Jesus.
kuria magũikirie, kanyũmba-inĩ kau magũikirie. Unajua kuja Samueli, Mungu alikuwa ameweka Yakobo vizuri. Yakobo alikuwa anakaa vizuri. Mungu alikuwa anaongea na yeye kila wakati. Mungu alikuwa anampatia promise. Lakini maandiko inasema wakamchukua mahali alikuwa anakaa vizuri, wakamweka mahali, wakamhamisha.
Wakamhamisha. Wakamhamisha.
Sema amen.
Amen.
Kile alikuwa anapata hapati. Kile alikuwa anakunywa hakunywi. Kile alikuwa anakula hakuli. Kwa sababu amechukuliwa na hema yake, amehamishwa, amepelekwa kwa kanyumba ya magonjwa, amepelekwa kwa kanyumba ya kilio, amepelekwa kwa kanyumba ya kifo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Bwana anasema kwa hiyo nyumba mahali walikuhamishia, leo Bwana anakuja akuinue, akupeleke kwa maisha yako katika jina la Yesu.
She in the name of Jesus.
Leo Bwana akutoe kwa hiyo magonjwa yao.
She A akutoe.
Leo Bwana akutoe kwa hiyo kilio.
A akutoe.
Leo Bwana akutoe kwa hiyo shida, akupeleke kwa maisha yako.
She
Inua mkono, sema nimetoka. Sema nimetoka. Sema kwa hiyo kanyumba, kwa hiyo kahema, kwa hiyo kanyumba, Bwana amenitoa.
she she A ananitoa.
Bwana amenitoa. Hautalia tena. Hautalia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanalia. Kuna watu wanalia. Kuna watu wanalia na si wa kulia. Kuna watu wako na uchungu na Mungu aliondoa hiyo uchungu. Lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu amesema wale wote wanakukula atawakula.
Jesus.
Sema amen.
Amen.
Hebu rudi hapo pastor. Hebu rudi hapo hapo 16.
Inasema hivi 16.
16.
Basi watu wote wakulao watakuliwa.
Basi watu wote wakulao. Inua mkono wako hivi.
Jesus.
Inua mkono wako hivi.
Oh.
Sema Bwana Yesu, watu wote wananikula, wale ninajua na wale sijui, wote leo waondolewe.
Bwana Yesu, watu wote wanaonikula na wale sijui, wote wote wote.
Sema wote waondolewe.
Sema watu wote wananikula, wanakula biashara, wanakula ndoa, wanakula watoto, wanakula amani.
Watu wote wanaonikula, Chi. Ah. Ehe. Hey.
Leo Bwana amesema watakuliwa, wata Hiyo ni kusema return to the, return to the, return to the, ni maandiko.
Leo watakuliwa. Kuliwa.
Hivyo ni kusema kuna watu wala wengine, kuna watu ni wala wengine rũcinĩ mokĩra mabangaga harĩa magũkwambia. Sema amen.
Amen.
Lakini ole wao, kwa sababu mwenye sisi ameamua kututetea. Mwenye sisi amesema hata nyamaza tena, na amesema tusiwaogope. Kuanzia leo wale wamekuwa wakikukula, hata kama ni wachawi, usiwaogope.
Shi. Eh.
Sema amen.
Amen.
Leo hata ikiwezekana, enda usimame kwa gate na useme umekuwa ukinikula, lakini kuanzia leo sikuogopi.
Shi. Shi. Leo. Eh.
Uachilie fire. Wapendwa, kuna watu wametusukuma mpaka tunawaogopa, lakini kuanzia leo, mzee Kinyua, simama tu useme wewe umenikula sana.
Shi. Shi.
Sema haleluya. Umenikula sana, umenisukuma sana, umenikalia sana.
Uh-huh.
Enough is enough.
Enough.
Sema amen.
Amen.
Na alikorwo no woe guoko gwaku na igũrũ ũguo, uachilie fire kwao, uachilie moto kwao.
She.
Wale wote wamekuwa wakikukula, achilia fire, achilia fire.
She. Fire. Fire.
Saa ingine unakasirika, unasema yeyote amekuwa akikula hii biashara yako, leo ninamngojea hapa. Sema amen.
Amen.
Leo namngojea hapa. Unasema kwa jina la Yesu, nimetuma moto kwa yule anakula hii biashara.
Oh yes. Oh yes. She.
Saa ingine unasimama unasema yeyote ameitarapu na mwili wangu, nimetuma moto kwake, nimetuma moto kwake.
She. She.
Kwĩna andũ angĩ matũraga marĩithagia ngoma ciao mĩĩrĩ-inĩ itũ, wanachuka mapepo yao kwa mili yetu. Leo nimesema hiyo mapepo yao iwarudie kwa jina la Yesu, iwarudie kwa jina la Yesu.
Jesus. Oh yes.
Wekelea mkono wako hapa, sema chochote wameweka ndani yako iwarudie leo.
She. Chochote wameweka iwarudie leo.
Na leo nimekuja niseme kama kuna kitu ndani yako na sio Baba ameweka, iwarudie wenyewe, iwarudie wenyewe.
Ah. Aha. Hey. Iwarudie. Jesus.
Hiyo ndio ilifanya Yesu akasirike, akasema chochote walipanda, chochote walipanda na sio Baba amepanda, iwarudie.
She. She.
Sema amen.
Amen.
Sema chochote wamepanda kwa maisha yako,
Chochote walipata. Hey. Ah.
sema chochote wametuma kwa mwili wangu ikuwe ikinikula, sema leo iwarudie mara saba.
Chochote. Hey. Hey. Leo. Hey. Jesus.
Hiyo pepo alituma hizi kukukula, iwarudie kwa jina la Yesu, iwarudie kwa jina, iwarudie kwa jina.
Oh Jesus. Jina la Yesu. La Yesu.
Chochote wamekutumia iwarudie kwa jina la Yesu.
Ji. La Yesu.
Chochote wametumia watoto wako iwarudie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Oya guoko, sema chochote wametuma kwa biashara yako irudie biashara zao.
Chochote. Eh. Oh yes.
Chochote wametuma kwa watoto wetu irudie watoto wao.
She.
Return to the, sema amen.
Said.
Ati ya kwanza ni wale wanakukula, Mungu atawakula. Haleluya. Na Mungu anajua kuwakula. Halo, Mungu anajua.
Hello.
Ukisikia Mungu akisema atawakula, anasema atadiru na wao. Sema amen.
Amen.
Wale wamediru na wewe, Mungu atadiru na wao. Ya pili atafanya nini? Pastor, ya pili atafanya nini?
Inasema hivi, Bwana asema hivi, tazama, nitarudisha tena hema ya Yakobo zilizohamishwa
Hema zilizohamishwa
na kuyahurumia makao yake,
na kuhurumia makao yake,
nao muji huo
Nao mji huo utajengwa
utajengwa juu ya magofu yake wenyewe.
Juu ya
magofu yake wenyewe.
Magofu ni nini? Tafsiri hiyo.
Ndio magofu.
Yeah.
Magofu.
Ati kuria matharirie Ngai aroka gwaka o kũu. Sema amen.
Amen.
Kũu nĩkuo Ngai aroka. Leo nimeomba kwa hiyo ndoa waliharibu, hiyo ndoa inajengwa. Kwa hiyo biashara wameangusha, hiyo biashara Mungu anainua. Kwa huo mwili hauna nguvu, huo huo mwili Mungu anaweka nguvu zake katika jina la Yesu. Inua mkono, sema Bwana, jenga kule wamebomoa, jenga kule wamebomoa.
Bwana,
Ukisikia Bwana akisema wamebomoa, ni kweli wamebomoa. Haleluya. Ukisikia Bwana akisema wamekula, ni kweli wamekula. Ukisoma neno Mungu anasema wache tu kukula, wale wametumeza ati tuko kwa tumbo zao, Mungu anasema watatapika.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia Mungu akisema watatapika, ni kusema kuna watu
Oh,
wamekulwa na wamemezwa. Twagukuga ni no nginya matahike.
Jesus.
Uga no nginya matahike. Sema hiyo biashara wataitapika. Sema hiyo amani wataitapika.
Oh yes.
Inua mkono, sema chochote changu wamemeza. Sema chochote wamemeza, watapike kwa jina la Yesu.
Jesus. Watapike.
Sema chochote wamemeza.
Chochote
Leo ninasema kile wamemeza watapike kwa jina la Yesu.
Kwa jina
Kile wamemeza, kile wamemeza watapike leo.
Jesus.
Kuna watu utajiri mwingi umemezwa. Kuna watu ni millions zao zimetoshea tu kwa kinywa ya mtu mmoja na amekula na amerelax.
Jesus.
Leo nimesema itapikwe kwa jina la Yesu. Kama saba yako imemezwa na mtu, aitapike leo kwa jina la Yesu.
Jesus. Aitapike.
Nasema chochote wamemeza watapike kwa jina la Yesu.
Chochote. Hey, Jesus.
Inua mkono, sema hiyo furaha wamemeza leo waitapike, leo waitapike.
Hiyo furaha wamemeza Watapike.
Sema amen.
Amen.
Na ndio watapike, lazima wakanyangwe, lazima wakanyangwe. Kanyaga hiyo tumbo kwa jina la Yesu.
Jesus.
Sema hii tumbo lazima itapike. Mungu anasema hao watu wamekuhamisha, nitadiru na wao na nikurudishe kwa position yako.
Oh yes.
Leo ninakuombea katika jina la Yesu.
Oh. In the name of
Kama walikuhamisha leo, Bwana akurudishe.
Oh.
Leo Bwana akurudishe katika jina la Yesu. Leo Bwana akurudishe.
Jesus.
Imeisha.
Mstari wa 19 inasema hivi, Tena kwao ama kwetu, tena kwetu itasikiwa shukurani
Mstari wa 19 tukimalizia inasema aje? Tena kwao tena kwetu itasikiwa shukurani na sauti yao
na sauti yao wanaochangamka.
Sema amen.
Amen.
Saa hii watu hawachangamuki. Saa hii hauwezi ukafurahia.
Ndio.
Saa hii hauwezi ukarukaruka.
Ehe.
Lakini Bwana amesema kwako kuanzia leo kutasikikana shukurani na kutasikikana furaha.
Ehe. Shukurani Aha.
Pokea furaha mahali hakuna furaha.
Furaha. Hey.
Pokea furaha leo. Nasema kwa nyumba yako, pokea hiyo furaha.
Furaha, furaha na shukurani.
Sema amen.
Amen.
Inua mkono, sema Bwana Yesu, nimepokea shukurani, nimepokea shukurani.
Bwana Yesu, napokea shukurani. Jesus.
Sema nimepokea shukurani, nimepokea furaha kwa hiyo biashara nimelia sana, kwa hiyo ndoa nimelia sana, kwa watoto wako nimelia sana.
Jesus. Oh, yes. Yeah. Yeah. Jesus. Jesus.
Bwana anasema leo hautalia tena. Pokea furaha, pokea furaha. Habari njema kutoka kwa watoto, habari njema kutoka kwa watoto, habari njema kwa biashara, Habari njema kwa ndoa, habari njema.
Habari njema. She. She.
Sema amen.
Amen.
Habari na rikorwo Ngai no eke maũndũ tu kwambie gũkenwo.
Njema. Oh, Jesus.
Sema amen.
Amen.
Ndwoe guoko gwaku uge Ngai na rikorwo no nyambĩrĩrie gũkena, na rikorwo na nyambĩrĩrie gũkena, na rikorwo mũgambo ũcio, hiyo sauti Bwana anasema si ianzie kwako, si ianzie kwa wazee.
God. Light. Oh yes. She. She. Oh yes. She.
Hiyo sauti Bwana anasema ianzie kwa wamama.
Jesus.
Sauti ya shukurani, sauti ya kusema Bwana uhimidiwe, Bwana uinuliwe. Oh Jesus, uinuliwe Bwana.
Oh Jesus.
Sauti, sauti ya furaha, sauti ya shangwe. Ama imesema aje?
Itasikiwa kwao
Itasikika hiyo.
shukurani na sauti ya kuchangamka.
Nataka tupelekane na wewe. Nataka tusome pamoja.
Jesus.
Useme itasikika kwangu.
Jesus.
Sema amen.
Oh yes.
Itasikika Pasa ukisoma tunarudia sisi wote.
Kwangu. Oh yes.
Anza sasa. Anza.
Tena kwao itasikika.
Tena kwetu. We sema kwangu.
Tena kwangu itasikiwa shukurani na sauti ya kuchangamuka.
Tena kwangu itasikiwa shukurani na sauti ya kuchangamuka.
Nami Jehova
Sema I receive it. Sema nimepokea hiyo shukurani.
nimepokea Shukurani.
Ipokee sasa. Hiyo sauti ya kuchangamuka ipokee sasa.
Ipokee.
Pokea hiyo sauti.
Ipokee.
Pokea hiyo sauti.
Jesus.
Hiyo sauti ya shukurani, hiyo sauti ya kuchangamuka. Ugandikorera rĩngĩ, ugandikũhinyĩrĩrio rĩngĩ, ugandigũthĩna rĩngĩ.
Sitalia tena.
Sauti ya kuchangamuka, pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Jesus.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Jesus.
Sauti ya kuchangamuka, sauti ya furaha, sauti ya mtu aliyebarikiwa, sauti ya mtu ameona Mungu, sauti ya mtu ameona mkono wa Bwana.
Jesus. Hey. Jesus.
Pokea hiyo kibali, pokea hiyo neema, pokea hiyo sauti.
Jesus. Nami Mungu
Amen. Nami Jehova
nitawazidisha,
nitawazidisha
wala hawatakuwa wachache.
Wale hawa,
Jesus.
Sema nitazidishiwa.
Ninazidisha.
Sema nitaongezewa. Leo nimekuja niseme pokea kuongezewa, pokea kuongezewa, pokea kuongezewa, hautapungukiwa.
Ongezewa. Ongeza.
Wewe ndũkũnyihanyihĩrwo. Sema amen. Ati mimi Mungu sitakubali watu wangu kupungukiwa. Inua mkono, sema Bwana Yesu, sitapungukiwa tena.
Oh, Bwana Yesu. Sitapungukiwa.
Uga ndikũnyihanyihĩrwo.
Sitapungukiwa.
Sema uga mbeca-inĩ, uga mbeca-inĩ, uga mbeca-inĩ, ndikũnyihanyihĩrwo.
Yo ichi. Kwa pesa. Kwa pesa. Sitapungukiwa.
Uga mbeca-inĩ, ndikũnyihanyihĩrwo.
Kwa pesa. Sitapungukiwa.
Uga gĩkeno-inĩ, ndikũnyihanyihĩrwo.
Kwa ndoa. Sitapungukiwa.
Wewe tangaza, sema kwa pesa sitapungukiwa, kwa amani sitapungukiwa.
Kwa Sitapungukiwa. Sitapungukiwa.
Sema amen.
Amen.
Na leo nimeomba kwa jina la Yesu, mahali umepungukiwa, pokea roho ya kuongezeka.
Jesus.
Mahali umepungukiwa, pokea roho ya kuongezeka.
Jesus. Ongezeka.
Inua mkono kama mtu anaamini.
Ongezeka.
Sema I receive it. Sema nimepokea hiyo roho.
Hiyo roho.
Sema nimepokea hiyo roho.
Kuongezeka.
Ikiwezekana jiwekelee mkono.
Ongezeka.
Sema nimepokea hiyo roho.
Jesus.
Roho ya kuongezeka kwa biashara, kwa ndoa, kwa maisha.
Ongezeka. Ongezeka. Jesus.
Ongezeka.
Ongezeka.
Tageithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ndĩranyihanyihĩirwo mũno. Mwĩre nĩ ngoretwo nyihanyihĩirwo. Sema amen. Mũsalimie ũmwambie ona mũhuko rĩ ndĩmũnyihanyihĩre. Sema amen.
Amen.
Leo Bwana amesema hiyo kupungukiwa inakuondokea kwa jina la Yesu. Hiyo kupungukiwa inakuondokea kwa jina la Yesu.
Inaondoka.
Nasema hiyo roho inaitwa kupungukiwa. Leo tunaichoma na moto.
Moto.
Hiyo roho ya kupungukiwa, sema ichomeke.
Ishomeke.
Na leo tunainua mikono, tunakaribisha roho ya kuongezeka.
Tunakaribisha spirit ya kuongezeka.
Ya kuongezeka.
Pokea hiyo spirit. Sema nitaongezeka.
Nitaongezeka.
Sema nitaongezeka.
Nitaongezeka.
Kama una katoto unapata katoto. Kama uko na kamoja unakapata kengine.
Nitaongezeka.
Kama una gari unapata gari.
Ongezeka.
Kama una saba unapata saba.
Ongezeka.
Kama uko single room unaenda double room.
Ongezeka.
Sema haleluya. Si Mama Boni amesema hakuwa na kasijana. Si sasa ako na kasijana. Sema amen.
Amen.
Toya guoko uge niĩ ndirenda kũmenya. Sema sitaki kujua kule baraka inatoka, lakini kile ninajua kuanzia leo roho ya kuongezeka iko juu yako.
She ndio. She iko juu.
Roho ya kuongezeka. Nasema hata akaunti yako iongezeke, iongezeke.
Iongezeke.
Kama iko na ngiri moja iongezewe ngiri 10.
She
Kama iko na ngiri 10 iongezewe milioni. Kama iko na milioni 1 ipokee milioni 2.
iongezeke. Ndio.
Sema I receive it.
I receive it.
Hata pale nje zile gari ziko pale siongezeke.
Siongezeke.
Sema amen.
Jesus.
Parking iongezeke.
Iongezeke.
Hallelujah.
Amen.
Sema roho ya kuongezeka.
Roho ya kuongezeka.
Sema spirit ya kuongezeka.
Spirit of increase.
Tuge na Gikuyu. Roho wa kuongerereka.
Jesus.
Uga nĩ ndamũkĩra.
Nĩndamũkĩra.
Roho wa kuongerereka.
Yeah.
Ona mandigĩrĩria nĩ ũndũ wa roho ũcio niĩ ngahĩtũka nao.
Yeah. Ingĩrigĩrĩrĩka.
Sema amen. Ukiwa na hiyo spirit hauwezi ukazuilika. Hata wachawi hawatakuweza, hata waganga hawatakuweza.
She, she,
Na ndio Bwana amemwambia Yeremia, usiogope, niko pamoja na wewe.
she,
Sema amen.
Amen.
Roho ya kuongezeka ikuje juu yako katika jina la Yesu.
Jesus. In the name of Jesus.
Hata kama unaweza rudia hiyo, imetosha, hiyo imetosha.
She,
Spirit ya kuongezeka, roho ya kuongezeka, financially tuongezeke, spiritually tuongezeke.
she,
Sema nimepokea hiyo roho.
she.
Unaamini? Unaamini? Mungu ni yeye ameokea. Hebu pastor wasomee.
Inasema hivi, itasikika shukurani na sauti ya kushangamka, nami nitawazidisha,
Ati itasikikana
wala hakutakuwa mtu mchache.
ndĩrenda mũigue wega atĩ nĩ gũkũiguĩkana mũgambo wa andũ magĩcokia ngatho. Sema amen.
Amen.
Na nĩ gũkũiguĩka ngemi na ndũhiũ. Halo, siupokee hiyo kwa jina la Yesu.
Yes.
Siupokee hiyo kwa jina la Yesu.
She, she.
Siupokee hiyo kwa jina la Yesu. Siupokee by faith.
Oh yes.
Siupokee by faith. Sema kuanzia leo ile sauti wamekuwa wakisikia wananichekelea, hiyo sauti inarudia wenyewe, na sauti yangu nimeipokea ya kuongezeka.
Kuanzia leo ile sauti. Yeah. Ndio. She.
Sema amen.
Amen.
Maliza.
Inamalizia na kusema wala hamutakuwa wachache
Hamutakuwa wachache tena,
tena, nitawatukuza,
nitawatukuza.
wala hakutakuwa mtu mnyonge.
Sema amen.
Amen.
Haya.
Jesus.
Sikia vizuri. Hebu rudia hiyo tena.
Inasema hivi, tena nitawatukuza,
Tena nitawainua,
wala hawatakuwa watu wanyonge,
wala hakutakuwa mtu mnyonge.
watu wanyonge. Jesus.
Sema amen.
Amen.
Si roho ya unyonge ikuondokee in Jesus name.
Jesus.
Si roho ya kupungukiwa ikuondokee in Jesus name.
Jesus.
Sema amen. Na leo ninasema hiyo roho kama imetumwa kwako na madhabahu, tunachukua hiyo madhabahu na hiyo roho tunarudishia wenyewe kwa jina la Yesu.
Oh, she,
Bwana sifiwe. Ni Jehova anaongea kwa sababu kuna vitu ameona tumeletewa na maadui. Kuna vitu Mungu anaona imeletwa kwa biashara na wachawi. Kuna vitu Mungu anaona imeletwa kwa ndoa na wachawi.
she,
Kijana ameshuhudia hapa akauliza, baba na ni mzee ako na 70 years, mama ni mzee, ati sasa ameambiwa aende. Sema amen.
Hiyo ni roho imefanya nini? Imeletwa. Na leo tunatangaza maroho yote iwarudie wenyewe. Oya guoko gwaku kila roho.
She
Sema kila roho ilitumwa ama imetumwa kusumbua maisha yangu, hiyo roho irudie wenyewe, irudie wenyewe, irudie wenyewe.
ilitumwa uchi kushua hiyo roho irudie wenyewe. Yeah. Irudie wenyewe.
Sema kila aibu imepandwa kwa maisha yangu, sema hiyo aibu irudie wenyewe.
Kila aibu hiyo aibu shi iwaru.
Sema iwarudie, sema iwarudie. Kuna mambo imepandwa wapendwa, na hiyo ndio Mungu anasema. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu amesema atatuongezeka, atatuongeza. Sema amen.
Amen.
Hakutakuwa na mnyoke,
Na mtu mnyonge,
hakutakuwa na mnyoke. Oya guoko uge kũrĩa njiarĩtwo niĩ ndigũtuĩka mũthĩni.
mimi sitakuwa mnyonge.
Ndoe guoko uge gũgĩtarwo itonga, niko hapo mbele, niko hapo mbele, niko hapo mbele.
Oh yes.
Unajua kama uko hapa na wewe ndio unapigiagwa simu unaambiwa ati tunakuja, unaambiwa nasikia mkoro hapo amekuambia na ũrakĩmenya ng'ania nĩ aroka, ukimenya kĩrĩa kũrĩa si vibaya, lakini angalia hiyo kitu kama iko na madharau. Ukiona hiyo kitu iko na madharau, mwambie mama, nimeona hata wewe unijui, mimi si mnyonge. Sema amen. Mimi
Mnyonge.
sio mnyonge. Na leo ninaopea washirika wa Jesus Winner. Vile Mungu wa Jesus Winner sio mnyonge, hata kwetu hatutakuwa wanyonge, hata sisi hatutapungukiwa.
Oh Jesus. She, she,
Mungu akuongezee, Mungu akupanue, Mungu akubariki na Mungu akutende yaliyo mema.
she, Jesus.
Si imeisha?
Imebaki moja.
Moja tu.
Verse 20 inasema, nao watoto wenu
Inasema aje? Nao watoto wenu
watakuwa kama zamani.
watakuwa kama, sema amen.
Zamani. Amen.
Tageithio ũcio ũngĩ ũmwĩre, ma mwana wakwa akĩrĩ mwega biũ.
Oh Jesus.
Ndũgeithie ũcio ũngĩ ũmwĩre, mwana wakwa akĩrĩ mwega biũ.
Mwana wako alikuwa mzuri.
Atakĩnyuaga njohi, atakĩnyuaga bangi, akĩrĩ mwathĩki.
Jesus. Jesus.
Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Ambie jirani, mtoto wangu alikuwa mzuri sana. Wananitiga kwa niki gwathire na mbere. Lakini leo Mungu ameapa, amesema watakuwa kama zamani.
Jesus.
Watoto wetu watabadilishwa.
Eh.
Hautalia tena kwa sababu ya ulevi ya watoto.
She. Aha.
Hautalia tena kwa sababu ya ile maroho imerushwa. Leo ninasema watoto wabadilishwe.
She.
Nasema watoto waokolewe.
She.
Oya guoko gwaku na igũrũ.
She.
Sema kila pepo imetumwa kwa watoto wangu.
Kila pepo imetumwa kwa watoto.
Sema hiyo pepo irudie wenyewe kwa jina la Yesu.
Hiyo pepo irudie wenyewe. By fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Hii nataka tuwe serious.
Jesus.
Bible imesema Mungu akitupigania watoto wetu watarudi kama zamani.
Zamani.
Sema amen.
Amen.
Yaani vile mtoto wako alikuwa mzuri arudi hivyo. Hakukusikia waste. Alikuwa anakuita mama, alikuwa anakuita daddy. Sema amen.
Amen.
Lakini aliruhusiwa mapepo ya bagi. Saa hii anakutukanaga vile anataka. Hata saa ingine anakupiga makofi. Sema amen.
Amen.
Saa ingine anakutukana. Saa ingine anakuamsha usiku. Anakuambia mama, kama unipatii chakula nitawapiga nyinyi wote. Sema amen.
Amen.
Toya guoko gwaku no uguo.
She.
Ugakoma ciothe. Sema kila mapepo imerushwa kwa watoto leo kwa jina la Yesu.
Mapepo yote, kila mapepo imerushwa kwa watoto. Eh, kwa jina
Leo kwa jina la Yesu. Hiyo mapepo tunarudishia wenyewe.
she.
Sema hiyo ulevi, sema hiyo malaya, sema hiyo pepo irudie wenyewe, irudishe na moto, irudishe na moto.
Yeah. Hiyo umalaya, hiyo mapepo she. Irudishe. By fire.
Sema iwarudie kwa jina la Yesu.
Iwa she.
Hiyo mapepo irudie wenyewe. Mtoto wako arudi vile Mungu alitaka. Mwana wako acoke ũrĩa Ngai endaga. Na hivyo ndivyo Mungu amesema. Nataka tumalizie na Psalms 134.
Psalms, kitabu ya Zaburi 134, maandiko inaongea inasema hivi.
Inasema aje?
134.
134 ni mistari tatu peke yake.
134 verse 1 inasema, tazama enyi watumishi wa Bwana,
Inasema aje? Tazama enyi watumishi wa Bwana.
muhimidini Bwana.
Oya gukuga mimi ni mtumishi wa Bwana. Sema mimi ni mtumishi.
Mimi ni mtumishi.
Wewe ndungata ya Ngai.
Jesus.
Sema amen.
Amen.
Sasa Mungu anaongea na wewe.
Na watumishi.
Ambia jirani, Mungu anaongea na mimi. Mungu anaongea na wewe.
Jesus.
Nimetangaza kusema hivyo ndio ujue sio sisi Mungu anaongeleza pastors. Wewe ndiye mtumishi according na Bible. Juu unamtumikia Mungu. Unamtumikia Mungu.
Mungu.
Unasikiaga watu wa serikali wanaambiwa watumishi wa umma. Wewe ni mtumishi wa Kristo na ni Mungu anakuongelesha. Anasema aje? Soma.
Tazama enyi watumishi wa Bwana,
Tazama ewe mtumishi wa Bwana,
muhimidini Bwana
muinue Bwana
nyote pia,
yote pia.
ninyi mnaosimama usiku
Sikia vizuri, muinueni Bwana nyinyi mnayosimama kwa nyumba ya Bwana,
katika nyumba ya Bwana,
katika nyumba ya Bwana
painulieni patakatifu mikono yenu
muinue mikono yenu mkiwa kwa nyumba ya Bwana na kumuinua Bwana,
na kumuhimidi Bwana. Bwana akubariki
naye Bwana atakubariki kutoka Zayuni.
toka Zayuni, aliyezifanya mbingu na nchi.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako, inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninakuhimidi nikiwa mahali pako patakatifu.
Bwana Yesu, ninakuhimidi nikuinuka patakatifu.
Sema Bwana, ninakuhimidi.
Bwana nitakuhimidi.
Sema Bwana, ninakuinua.
Bwana nitakuhimidi.
Sema Bwana, ninakuinua. Neno la Bwana nimesema tuhimidi, tumuinue Bwana wa mabwana, tumwabudu Bwana wa mabwana, na yeye akiwa juu mbinguni ataachilia baraka, ataachilia kibali, ataachilia uponyaji, ataachilia kuinuliwa.
Nitakuhimidi. Shi, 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 oh, shi, shi, oh yes, achilia, shi, muhimidi Bwana, muhimidi Bwana, oh shi, wastahili, oh shi, oh God,
Oya moko maku na igũrũ, muhimidi Bwana, muhimidi Bwana, muhimidi Bwana, muinue Bwana, mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya yale umesema. Asante kwa sababu umesema watoto wangu watarudi kawaida, watoto wangu watarudi kwa nyumba yako, watoto wako watarudi kwa heshima yao katika jina la Yesu.
thank you Lord. She, oh my God, she, oh, she, muinue, muinue, she,
Mpendwa, muheshimu Bwana, muinue Jehova, muhimidi Bwana. Amesema akiwa mbinguni, akiona mikono yenu ataachilia baraka, ataachilia neema, ataachilia neema.
she, oh, she, taachilia neema, oh she, my God, oh makuinua, na kuhimidi, oh, she, she, oh she, she, oh my, she, taachilia, ndio Bwana, she, oh God, Jesus,
Oya guoko gwaku na igũrũ, mwambie Bwana ninakuinua. Sema Bwana nimekuinua. Mwambie Bwana ninakuinua nikiwa katika mlima wako, nikiwa katika madhabahu pako, ninakuinua Bwana kwa sababu ya zile baraka umepromise maisha yako. Umesema Bwana, ukiwa juu mbinguni utaachilia kibali, utaachilia uponyaji, utaachilia neema, utaachilia baraka. Baba, ninaombea watoto wako, ninaomba Mungu wa mbinguni uwakumbuke, ninaomba Mungu wa mbinguni uwakumbuke.
wakumbuke Bwana, oh Jesus, oh God,
Wengine Bwana hawalali kwa sababu ya kilio ya watoto wao, wengine hawalali kwa sababu ya biashara, wengine hawalali kwa sababu ya nyumba zao.
ndio Bwana, oh Jesus, Jesus,
Bwana, tenda kile umesema katika jina la Yesu.
tenda Bwana, tenda Bwana,
Umesema hatutakuwa wanyonge tena.
tenda Bwana,
Umesema Bwana, wale wote wamekuwa wakitukula, Jehova utadiru na wao.
she, ndio Bwana, inua tu mikono, oh, mwambie Bwana, she,
Inua tu mikono yako mpendwa, mwambie Bwana, nipiganie kama vile umesema, nipiganie tu vile umesema. Mwambie Bwana, nimeamini neno lako. Mwambie Bwana, nimeamini neno lako, nitetikia kiugo gĩaku Ngai, nimeamini neno lako Bwana, na kuanzia leo Bwana wa majeshi sitaogopa kwa sababu umeongea.
ninaliamini, tenda Bwana, tenda Bwana, she, naamini, she, she.
Sitaogopa kwa sababu umeongea.
Sitaogopa.
Ni wewe Bwana umesema.
Sitaogopa. Sitaogopa.
Receive all the glory. Inua mikono yako juu, mpatie Bwana shangwe, mpatie Bwana shangwe, muhimidi Bwana na shangwe, muhimidi Bwana na kelele, muhimidi Bwana na makofi, muhimidi Bwana na kelele.
Receive all the glory. Jesus. Shangwe. Yeah. G. Muhimidi. Muhimidi. Muhimidi.
Weka shangwe na vigelegele.
G.
Amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Leo sitaki kuendelea sana kwa sababu tuko na mambo mengi. Sifa zote na utukufu zimrudie Mungu. Sema amen. Lakini uende ukijua Mungu amekutangulia. Uende ukijua waliyekuwa na uwezo wa kukukalia na kukufinyilia, uwezo huo Mungu ameuondoa. Sasa wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu wa kuinuliwa, wewe ni mtu wa kubarikiwa. Ukienda usome hiyo Psalms 134, hiyo ni neno nimekuwa nikiomba nayo wiki hii yote. Ukisoma hiyo neno utasikia tu Mungu anaambia Daudi, niinue hata wakati kuko na shida, na nikiona. Unajua wapendwa, saa ingine Mungu anataka tu kuona. Na unajua Mungu sio tu kuona, Mungu anaonaka mpaka ndani. Mwanadamu anaweza ona umejiachilia sana kwa Mungu, umemwaga machozi, umelia, na mwanadamu aseme huyu mtu anafaa kutimiziwa. Lakini Mungu haangalii hivyo. Mungu anaangalia, anaona amebakisha. Aliambia Ibrahimu, kuna mtihani moja nataka kukupima nayo. Kuna mtihani moja nataka kukupima nayo. Umekuwa mwema sana kwangu, umekuwa faithful kwangu, umekuwa faithful. Wakati wowote Mungu anataka kukuinua to another glory, kuna mtihani lazima akuletee. Alimwambia hii mtihani ni gumu. Miaka mingi huyu jamaa alikuwa ameomba sana, Mungu si unitendee, si Mungu unitendee, na Mungu akatenda. Alafu the same God akakuja akamwambia, leo ninasikia appetite yangu iko juu sana, nasikia appetite yangu haitaki kondoo, haitaki kondoo. Nimekula kondoo sana, nimekula kondoo sana. Kuna mtu utakuta ni mwaminifu time, na Mungu aone huyu mtu ni mwaminifu. Sasa Mungu anataka kumuinua another glory, amwambie, amnong'onezee tu kwa masikio, amwambie leo sitaki tu fungu la kumi, nataka unifanyie jambo fulani. Bwana asifiwe. Ukikataa kufanya kile Mungu amefanya, hujaanguka na hata hamtakosana na Mungu. Lakini tu Mungu atafanya ni kuhold kile alikuwa akupatie, anakihold. Hamtakosana. Ibrahimu kama hangetoa mtoto wake Isaka kwa Mungu, hawangekosana, lakini kuna level hangepanda. Mungu akamwambia twende mlimani, na leo sitaki kondoo. Wakati alienda akaambiwa, ninataka huyo mwana wako wa kipekee, the only son, huyu ndio nataka. Mtihani, mtihani. Wakati tu aliaminika, akaenda kwa madhabahu akamwambia Bwana, si ni wewe tu ulinipea. Wakati tu aliaminika kwenda tu kuinua kisu, sauti ikatoka mbinguni, kwa sababu Mungu kile alikuwa anataka kuona aliona.
Mungu hakuwa na haja na Isaka. Mungu alikuwa na haja na roho ya Ibrahimu. Wakati aliona ile roho ninataka, akamwambia usifanye mtoto wako, usifanye hivyo. Angalia kondoo iko pale. Akaenda akachukua ile kondoo akafanya ibada. Alikuwa ameenda kutoa na huzuni na kilio na uchungu, lakini amerudi na furaha na shangwe na grace. Na hapo ndipo Mungu alimwambia Ibrahimu, sasa kuna mambo ninataka kukuonyesha. Akamuinua mahali juu, akamwaminia, akamwaminia, akamwambia mahali utaona mwisho wa macho yako. Akaanza kuaminiwa mambo makubwa, akaanza mipaka yake ikapanuliwa. Yaani alikuwa amebarikiwa, lakini sasa amebarikiwa zaidi. Mungu amemwaminia vitu mingi. Bwana sifiwe. Angalia mtu anaitwa Ayubu. Mungu hakuwa na haja na watoto wa Ayubu, hakuwa na haja na ngamia, hakuwa na haja na anything. Maandiko inasema kwa dakika bad news ilikuwa inakuja, watoto wote wameenda, first born amekufa, last born hayuko. Walikuwa wanafanya sherehe sijui, kondoo zote sijui, kila kitu ikaisha. Mungu alikuwa anataka kuona hii roho. Maandiko inasema wakati tu Mungu aliona roho ya Ayubu, kuna mahali Ayubu ilifika akasema, Bwana Yesu, mimi nilikuja hii duniani bila kitu, na wakati wangu wa kurudi ukifika nitarudi bila kitu. Wakati roho yake ilionekana, kile Mungu alikuwa anataka kuona aliona, akamwambia you are healed. Akaponywa vidonda vyote, akaponywa uchungu wote. Maandiko inasema from there akapatiwa wale watoto the same number, lakini maandiko inasema akapewa wasichana warembo sana, the whole world. Akapatiwa utajiri na mwingine. Kile Mungu alikuwa tu ameshukua akamrudishia maradufu, na kutoka hapo Mungu akalika na yeye. Sema amen. Haleluya. Inua mkono wako, sema Bwana, ninatamani uniinue hiyo level ingine. Inua tu mkono mpendwa, hii maneno nakuambiaga hapa, siku moja utaikulia. Inua tu mikono, sema Bwana, ninatamani sana uniinue kwa hiyo level ingine. Sema Bwana Yesu, ninatamani sana uniinue kwa hiyo level ingine, kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ni vizuri ujue kupelekana na Mungu wako. Ni vizuri ujue kuna shida Mungu anailetaga. Kuna shida Mungu anailetaga. Nataka niponye moyo ambao pengine ni mgonjwa. Asubuhi tulihubiriwa kuhusu kunenea nafsi zetu. Kuna shida utaiona, lakini kuna kitu Mungu anataka kuona. Na watu wengi wamekosa kuachieve kile Mungu anataka waachieve kwa sababu wao kile wanaona na kile Mungu anaona ni vitu mbili tofauti. Muujiza utafanyika wakati macho yako itaona kile Mungu anaona. Na Mungu anajaribu sana kufungua macho yetu ione. Ndio maana Mungu anasema hata wakati we ni mgonjwa sana, Mungu anaona uponyaji, lakini kuna kitu anataka kuona. Unaweza ukamsifu ukiwa umelala kwa kitanda, unaweza ukamuinua, unaweza ukampatia sifa. Shadraka, Meshaki na Abednego, moto imewekwa. Waliambia mfalme wao, Kile unataka tuone hatutaona. Na mimi leo ninataka nikuombee usione hiyo failure adui yako anataka uone. Ona ushindi ule Mungu anaona. Wale watu watatu wangeona moto, wangeona moto na wazo yao iseme hii ni moto, hawangetoboa. Lakini waliambia mfalme, kile unataka tuone hatutaona. Mungu wetu akiona ni vyema atuokoe, atatuokoa, na akiona asituokoe ni sawa, lakini tutamuhimidi. Wakaona kile Mungu alikuwa anataka waone. It is my prayer today, wazia leo usione kile wachawi na waganga wanataka uone, usione kile maadui wanataka uone. Kuanzia leo ona kama Mungu, ona kama Mungu, ona kama Mungu. Ati yule mgonjwa aone uponyaji, ule ako chini aone kuinuliwa, yule ameanguka aone kusimama. Haleluya! Hiyo spirit iingie ndani yetu, na sifa zote na utukufu tamrudia Mungu. Kuna mtu mmoja tulisumbuana na yeye, ako hapa ametoa ushuhuda leo, mtu anaitwa Boni, na ni mzuri, amejisemea mwenyewe akasema, nilikuwa ninaambia pastor atuombee twende nyumbani, na hiyo kitu alinisumbua mara mingi sana sana sana. Hata zingine anaenda anaambia msoo, pastor amesema tuombewe, mambo itakuwa mzuri. Lakini nikamwambia kwa nini? Akaniambia, pastor, ni nani watakuja harusi yako? Akaona kwao vile kuko, akaona vile situation iko. Nikamwambia wacha kuona hiyo, ona Mungu, ona Mungu. Hiyo harusi wale watu walikuja vile ilikuwa, sijui kama kuna mtu alikuwa na expect hivyo, sijui. Wacha tuone, tuone, wacha tuone. Na kuna process, na ni vizuri mimi nataka kutumia. Kuna wakati Boni, wakati alikuja hapa, hata kuomba dakika 5 hakuweza kuomba tu. Alikuwa ananiuliza, pastor, inakuwa aje? Nikajua huyu ni Mungu ameniletea ni mtrain. Na Mungu akampitishia kipindi ilikuwa gumu, na hiyo kipindi ndio alijua kuomba. Kuna wakati alikuwa analala hapa the whole day, ninaenda ninakuta amelala pale chini, ameomba, maneno imepatikana, amejua, amejua, akaenda hivyo. Saa hii amepata stamina. Siku ingine aliniambia, mimi hata kama ninaweza kosa kujifunia kitu ingine yoyote, mimi nimejifunia kujipigania. Na kama ningejua kuomba vile ninaomba, kuna mambo yangu haingeharibika. Saa ingine Mungu anakutrain, anakutrain wakati unafanya mazoezi kule ya polisi, saa ingine unasikia ku give up, lakini wakati umekuwa qualified, bunduki unaibebaka tu kama sio kitu, unaitumia kama vile unatumia. Inua mkono, sema Bwana Yesu, kuanzia leo nione kile unaona, nione kile Mungu akikuambia anaona gari, hata wewe ona hiyo gari. Akikuambia anaona ukienda mbali, ona umeanza kuenda. Akikuambia ameona mambo makubwa, ona hiyo mambo, ona hiyo. Mungu akikuambia, kuna mtu alikuwa anatoa testimony akasema, niliambiwa nitapata mtoto, miaka 20 ikapita, lakini saa hii niko na watu watatu pamoja pamoja, kwa sababu aliwaona. Inua mkono, sema kile niliambiwa Nitakiangalia na nitakiona kwa jina la Yesu. Basi Mungu awabariki sana na Mungu awatende yaliyo mema. Nataka nilete matangazo kwa haraka, wale wako nje waingie ndani. Nataka nilete matangazo. Naona masaa yetu sio mabaya, ni saa 7, na hiyo ndio ilikuwa mpango wangu tumalize kanisa saa 7:30, ndio tujipange kwa mambo mawili matatu. Number 1, ningependa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuinua Mungu kwa sababu ya mahali ametutoa na mahali ametufikisha. Jambo la pili, ningependa nishukuru kila mmoja kwa sababu ya vile mumeshikilia hii huduma. Mungu awabariki na Mungu awatende yaliyo mema. Kuna matangazo nataka nipeane. Tulikuwa tumekubaliana leo ndio tutakuwa na kutoa mchango wa msichana wetu Fidelis, yule anafanya harusi mwezi wa 8 next month. Tulikuwa leo ndio tunatoa zawadi yake, lakini kuna mambo yamejitokeza na ikawa ni emergency. Kwa hivyo wale tulikuwa na wao on Wednesday niliwatangazia, na ninajua leo kuna watu hawakukuja kwa sababu wamekuwa confused, wameshindwa itakuwa namna gani, watafanya nini. Lakini yote tunasema ni yetu na ni lazima tutimize neno la Mungu. Neno la Mungu linasema